Kwa niaba ya Baraza la Michezo la Taifa, nachukua nafasi hii kumpongeza sana Simbu, mdogo wangu amefanya kitu kikubwa sana. Ni kwa mara ya kwanza Tanzania sasa kwenye mbio za dunia, mashindano ya dunia ya riadha ni mashindano makubwa sana. Simbu ameweza kupata medali ya dhahabu na hatujawahi kupata medali ya dhahabu katika mashindano ya mbio za dunia. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa sana na tunamuona Simbu kama shujaa wetu ambaye ameweza kutafsiri vizuri dhana na ni kitu gani Watanzania wanakitamani kwa wakati kama huu. Tunampongeza sana Simbu, lakini pia tunawapongeza sana makocha wake, tunawapongeza walezi wake, Jeshi la Wananchi, lakini pamoja na Shirikisho la Riadha Tanzania, kwa sababu tunafahamu maandalizi yake kwa kiasi kikubwa alishirikiana sana na chama cha riadha. Na serikali kwa upande wake pia imeshiriki katika kuhakikisha huyu kijana anafanya vizuri. Kuna mambo ambayo serikali kwa upande wake pia waliyabeba. Kwa hiyo Watanzania tuna faraja kubwa sana leo hii kuona kwamba na sisi kwenye ulimwengu wa dunia tumepeperusha bendera kwa kuchukua medali ya dhahabu. Sisi tunashukuru kwamba miaka mingi sana iliyopita mchezo wa riadha ulitubeba sana, lakini tulipotea kwa muda mrefu pia kwenye huo ulimwengu wa riadha. Sasa inaashiria jambo jema sana kwamba kuona tunaanza kurudi kwenye ule ulimwengu, dunia inaanza kujua kwamba Tanzania sisi ndio tulikuwa tunafungua hizi medali za mbio enzi hizo, kina Kanali Juma Ikangaa, kina kakangu Philbert Bayi, kina Suleiman Nyambui walikuwa wakienda kwenye hizi mbio wanafanya mambo makubwa sana kwenye Commonwealth Games, kwenye Olympic pamoja na mashindano ya dunia. Lakini tulipotea kwa kipindi kirefu sana. Sasa tunashukuru kwamba mwamko mkubwa wa vijana, lakini pia uwekezaji mkubwa wa serikali, unaona ni jinsi gani commitment ilivyoongezeka kwa vijana sasa na vijana wanafanya vizuri. Sasa hii ni chachu kwa sababu kushinda mashindano ya dunia, nini tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba kuanzia sasa Simbu atakuwa na endorsement nyingi sana za kushiriki mbio zile za kulipwa za biashara, na katika kushiriki hizo mbio hawashiriki bure, unashiriki appearance tu unalipwa pesa. Ukishinda unalipwa pesa, lakini unakuwa balozi wa makampuni mbalimbali kama Adidas, Nike, Xtep na makampuni kama hayo. Kwa ni uchumi. Yaani tunachokizungumzia hapa ni kwamba Simbu ni anaenda kuwa tajiri kwa sababu ya endorsement atakazozipata, ubalozi atakaoupata, kualikwa kwenye mbio kubwa kubwa ambazo zitakuwa zinamlipa vizuri. Sasa vijana wanaomtazama Simbu sasa leo hii wanaangalia mafanikio ya Simbu, alafu na wenyewe wanaweza wakafanya jitihada kama zile ili na wenyewe waweze kufanikiwa kama Simbu ambavyo wamefanikiwa.